Kusikiliza neno la Mungu. Basi kama uli na mwana ushilo obe, kama uliranji uile ule nyaki kwa sababu tongo makambo mabechi. Mwana mbarikiwe. Karibu mhubiri, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo, nishukuru viongozi wa kanisa kwa kutupea nafasi ya siku ya leo, lakini pia nishukuru viongozi wa vijana kanisa hili kwa kuweza kutupatia nafasi ya siku ya leo vijana wao, ili tuweze kujua ya kuwa kusimama mbele za watu kututoa aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu waga anajifunzia kwao. Tukienda tunajifunza huko huko na kule, tulishajua nini cha kuongea mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kuchekwa, mtu waga anachekewa kwao. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio, kwa wale ambao ni wageni wetu wa siku wa leo ambao hawajui majina yangu au jina langu, kwa jina naitwa Gaston. Nina mke na Mungu ametubarikia watoto wenzetu wawili. Mmoja anaitwa Shukuru, mwingine anaitwa Beteli. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Basi bila kupoteza muda, tutakuwa na neno letu ambalo linasema namna ya kuimarisha mtazamo wako katika Mungu. Bwana asifiwe sana. Namna ya kuimarisha mtazamo wako katika Mungu. Kuna aina mbili za kuimarishwa. Kuna kuimarishwa kwa namna ya uvuvio wa Roho Mtakatifu na kuna kuimarishwa kwa njia ya elimu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kuboresha tabia yako mpaka umeboresha mtazamo, na hauwezi kuboresha maisha yako mpaka umeboresha mtazamo wako. Hivyo mtazamo wako ndio unaobeba maana halisi ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuimarishwa katika Roho Mtakatifu ni kule kusema kwamba hakuna maisha ambayo yatakayotokea katika mwili yasipoimarishwa katika roho. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ili maisha yako ya mwili yapate kuimarishwa, maisha yako ya kiroho tayari yamekwisha kuimarishwa. Mungu asipoimarisha maisha yako ya kiroho, maisha yako ya kimwili hayawezi kuimarika kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningeomba tuanze na andiko letu kwenye kitabu cha Waefeso ile 3 mstari wa 11 hadi 16. Msomaji Shapu anaweza kunisaidia sana kunisomea hapo. 14 3
3:14 hadi 16.
3:14 mpaka 16.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio tunasoma Waefeso 3:14 hadi 16. Maandiko inasema, kwa hiyo nampigia baba magoti, ambayo kwa jina lake u Baba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu, kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anapotaka kukuimarisha, anaanza na ndani. Anaanza na kuimarisha mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa ndani asipoimarishwa, utu wako wa nje hatuwezi tukaona matokeo yoyote. Hivyo anachokianza Mungu ni utu wa ndani. Utu wa ndani ndio unaoleta matokeo kwenye mtu wa nje. Jina la Bwana libarikiwe. Hauwezi kuonyesha matokeo nje usipoimarisha utu wako wa ndani. Bwana asifiwe. Anasema kwamba kwa nguvu ya utukufu wake tunaimarishwa kwa utu wetu wa ndani. Hivyo kuna nguvu zinazoimarisha utu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna matokeo yote unaweza ukayaona kabisa bila kuimarishwa katika muonekano wako wa ndani. Jina la Bwana libarikiwe.
Ukitaka kuwa kijana tofauti, penda sana mafundisho. Hakuna mahali utaweza kuwa kijana tofauti usipopenda mafundisho. Na mtu wako wa ndani hataimarika pasipokuwa na mafundisho ndani yako. Kwa sababu mtazamo unabeba maana halisi ya maisha yako ya ndani. Yale ya ndani yanadhihirisha nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mwisho wako wa kusikia ndio mwisho wako wa kuelewa mambo ya Mungu. Pale unapoishia kusikia mafundisho ndipo Mungu anapoishia kutumika na wewe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Elimu kazi yake ni kupingana na elimu nyingine. Elimu nzuri inapingana na elimu mbaya. Wakorintho wa pili 10, tunaanza 3 mpaka 5. Adui wa elimu ni elimu. Bwana asifiwe. Siku moja nikaona klipu ambayo nchi zingine watoto wanafundishwa kwenye shule zao habari za jinsia moja. Wale wana mtazamo ambao wamefundishwa kwa elimu yao, ili kwa kuvunja ile elimu umpelekee elimu nyingine tofauti na ile waliokutaniwa nayo. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kubadilisha mtazamo waliokutaniwa nayo mtu, lazima umpelekee mtazamo mwingine. Utampelekeaje? Kwa njia ya elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorintho wa pili 10. Nani amefika? Anisomee, anisaidie kusoma hapo.
Wakorintho wa pili 10.
10 unaanza 3 uishie 4 kwanza, 3 mpaka 4.
Ndio tunasoma Wakorintho wa pili 10:3. Maandiko yanasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Nitakwambia ushuke na 5 baadaye. Hapa amesema kwamba maana silaha zetu sisi si kwa ajili ya mwili au sio kwa jinsi ya mwili. Kuna namna jinsi ya mwili unaweza ukaona jinsi unavyopigana. Mfano fulani na fulani wanapigana, utaona kwa jinsi ya mwili, lakini silaha zetu sisi si kwa jinsi ya mwili, hazipigani kwa jinsi ya mwili. Zinaangusha ngome katika roho. Ngome gani hizo? Soma sasa hapo 5, hapo chini hapo. Zinatajwa hapo chini. Ngome gani?
5 inasema, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangusha ngome na kila elimu ijinuacho juu ya elimu ya Mungu. Hivyo tunaona kuna elimu ambazo zinapingana na elimu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo kwa kupangua au kwa kukataa elimu mbaya, lazima upeleke elimu nzuri. Hauwezi ukavunja elimu ambayo mtu amekutaniwa nayo ukampelekea elimu ambayo, hauwezi ukampelekea mtu ambaye elimu ambayo amekutaniwa nayo akabadilika usipompelekea elimu ambayo inapingana na ile elimu. Bwana asifiwe sana. Kwa kuvunja mtazamo ndani ya mtu ambaye amekutaniwa nayo, lazima umpelekee mtazamo tofauti. Nikasema kwamba utampelekea kwa namna gani? Kwa njia ya elimu. Nikasema kwamba adui wa elimu ni elimu. Elimu nzuri hawatapatana na elimu mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana hauwezi kumpenda Mungu zaidi ya uelewa wako katika Mungu. Hakuna utakatifu ambao utakuwa nao zaidi ya unavyomjua Mungu. Mungu anaishia pale unapoishia kumuelewa. Unavyozidi kusikia maneno ya Mungu, ndipo Mungu anavyozidi kutumika na wewe. Ukimweka Mungu kwenye mabano, naye atakuweka kwenye mabano. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kwamba ukitaka kuwa kijana tofauti, penda sana mafundisho. Jinsi gani kijana itafuta njia yake? Ni kwa kutii na kulitafakari neno lake. Hivyo neno la hakuna Mungu bila neno. Palipo na neno pana Mungu, na palipo na Mungu pana neno lake.
Mungu anakaa nyuma ya neno lake. Hauwezi ukawa na Mungu nje ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwamba hauwezi kuwa mtakatifu kupita kiwango cha unavyomuelewa Mungu. Kiwango chako cha kumuelewa Mungu, Mungu naye atakuelewa sawasawa na kile kiwango chako ulichonacho ndani yako katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umuhimu wa kujifunza. Utaandika umuhimu wa kujifunza. Jambo la kwanza, kujifunza maneno ya Mungu au kujifunza Biblia kunakupa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kujifunza maneno ya Mungu au kujifunza Biblia kunakupa Mungu. Hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa hivyo. Hakuna Mungu nje ya neno. Hauwezi ukampata Mungu nje ya neno lake. Na ndio maana Mungu anapata shida sana kutumika na sisi. Anasema kwamba nitaanzia wapi? Anakuja ndani yako kuangalia neno lake kama limo, lakini anakosa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo Mungu kabla ya kutumika na wewe anakuja kuangalia ndani yako mna nini. Yesu akasema kitu kimoja kwamba eti kile kidogo ulichonacho utaongezewa, lakini usipokuwa na hata hicho kidogo, hata kile ulichonacho kitafanya nini? Kitaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu mojawapo ambacho kinamleta Mungu ndani yako au katika maisha yako ni neno lake ndani yako, au ni elimu pana katika neno la Mungu. Palipo na neno la Mungu ndipo Mungu anakuja kukaa. Kama mahali hapa hivi panaongeleka neno la Mungu, Mungu yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nikasema kwamba Mungu anaishia pale unapomuelewa. Ukimchukulia Mungu kwenye mabano, naye atakuweka kwenye mabano. Ukitembea katika neno la Mungu, Mungu atatembea na wewe. Ukiishi katika neno la Mungu, Mungu ataishi na wewe. Bwana asifiwe. Kiwango chako cha wewe kumuelewa Mungu ndipo Mungu naye atakapoishia kukuelewa hapo hapo. Mungu akitaka kutumika na wewe, anaangalia kiwango chako ulichonacho katika neno lake. Bwana asifiwe. Mungu hawezi kukufunulia au hawezi kupata mafunuo zaidi ya kiwango ulichonacho katika neno lake. Amen. Mungu akijifunua kwako anaangalia kiwango. Na ndio maana leo kwenye vyumba vya maombi tunaomba sana Mungu ashushe vipawa kwenye ndani ya watu. Lakini Mungu anasema ataanzia wapi? Ndani ya huyu mtu mnayesema kwamba tushushe vipawa hamna kitu. Kwa sababu malaika wanapotaka kutumika na wewe wanaangalia neno la Mungu ndani yako. Sasa hivi unasikia sauti ya Gaston. Mungu angalie sauti ya Gaston, anasikia neno lake. Malaika wanapotaka kutumika na wewe wanaangalia hana nini huyu ndani yake. Tutaanzia wapi? Hivyo neno la Mungu likiwa ndani yako, Mungu naye ndipo anapoanzia. Na pale unapoishia kumjua Mungu, ndipo Mungu naye ataishia hapo hapo. Penda sana mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Elimu ya Mungu inapokuja, elimu ya Mungu inapokuja au neno la Mungu linapokuja, sio neno linalokuja, ni Mungu anakuja. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ili mchawi awe mchawi, ana elimu ya kichawi. Hakuna mchawi anaweza kuwa mchawi asipopata elimu ya kichawi. Lazima amefundishwa. Kuna namna ambayo unaweza ukajua, tuseme mfano wa mechanic, kwa kuangalia au kwa kupewa mindset yako kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza akakupatia fumbuzi ndani ya fikra yako, ndio ule mtazamo sasa. Anakupa mtazamo wa kitu fulani, unakiumbua. Hakuna mfumbuzi, bali mtu anapewa ufumbuzi katika mtazamo wako ndani ya akili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana saa ya neno la Mungu, kuwa makini sana. Kuwa makini sana saa ya neno la Mungu. Kama kuna kitu Huwezi kumtenganisha Mungu nacho, ni Mungu na neno lake. Hawezi ukamtenganisha Mungu na neno lake. Yesu amekirimiwa jina la kupita majina yote, lakini anasema kwamba neno langu liko juu ya kila mtu. Yesu ni mkuu sana, lakini amekirimiwa jina lipitayo majina yote, lakini neno lake ameliweka kuwa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo penda sana mafundisho, mtu wa Mungu. Penda sana mafundisho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pale palipo na neno la Mungu pana Mungu, na palipo Mungu pana neno. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo bila neno la Mungu hauwezi ukampata Mungu. Kwani wangapi wanampenda Yesu? Ulimjuaje? Kwa njia ya neno. Lile neno ulilolisikia ndio limekupa Yesu mpaka sasa hivi. Lile neno ulilolisikia limekupa Yesu mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo usiangalie neno la Mungu, usiangalie hayo maandishi unayoyasoma, au usiangalie sauti ya neno, angalia kilicho ndani ya neno la Mungu. Ndani ya neno la Mungu mna uungu. Usiangalie Yesu, jina la Yesu lilivyo, angalia kilicho ndani ya jina la Yesu. Hatumwogopi mchawi kwa sababu ni mchawi. Hatuogopi jina, tunaangalia kile kilicho ndani ya jina, ndicho tunachoogopa. Tata magopa ngio alomba kalwele ngio, tukilele bekyo ete. Bibyo ele mule ngio a iye tole mogopa. Ndio maana tunaogopa polisi kwa sababu tunajua jinsi polisi anafanyaga. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo nje ya neno hauna Mungu. Kwa Yohana wa pili 1:9. Yohana wa pili, waraka wa Yohana wa pili 1:9. Waraka wa pili wa Yohana. Kuna aliyefika 1:9.
Yohana wa pili 1:9, maandiko inasema, kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu.
Ndio.
Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na ana Mwana pia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye apitaye cheo asipodumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana nani? Cheo hakikupi Mungu. Kinachokupa Mungu ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Cheo kinakupa mamlaka ya kuwaongoza watumishi wa Mungu au watu wa Mungu au wanadamu. Bwana asifiwe. Kinachokupa Mungu ni neno la Mungu. Amesema kwamba kila apitaye cheo naye asidumu katika mafundisho hayo, yeye hana Mungu. Shuka hapo chini kidogo. 10 ndio.
10 nasema, mtu akija kwenu naye alete mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu, wala msimpe salamu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa natafuta hapa, kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye hadumuye katika mafundisho hayo ana baba na mwana pia. Ili uwe na baba na mwana pia, lazima udumu katika nini? Katika neno la Mungu. Hauwezi kuwa na baba na mwana bila kudumu katika mafundisho ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Elimu ya dunia inakupa dunia. Elimu ya shetani inakupa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi dunia inavyokuandaa, kwa kiwango dunia inavyokuandaa ndicho kiwango utakachokitumikia dunia. Bwana asifiwe. Kwa kiwango neno la Mungu linavyokuandaa ndicho kiwango utakachokitumikia ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema kwamba Mungu anapata shida sana kutumika na sisi kwa sababu analiangalia neno lake. Mungu anaangalia neno lake ndani yako ili apate kutumika na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu asifiwe. Yesu Mungu yuko nyuma ya neno lake. Malaika wako nyuma ya neno lake. Hivyo malaika wanapotaka kutumika na watumishi wa Mungu, wanaangalia neno la Mungu ndani ya mtu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine malaika wanasema kwamba huyu mbona anahangaika? Sasa tunataka kumsaidia, lakini ndani yake hamna chochote ambacho tutaweza, kwa sababu malaika wao wako nyuma ya neno la Mungu. Malaika waangalii maneno yetu, wanaangalia neno la Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Napenda sana mafundisho, mtu wa Mungu. Na ndio maana sasa hivi unaweza ukajua kwenye kuwa kituo cha mafundisho ya Mungu na usionekane pale. Kwa sababu gani? Bado neno la Mungu ni adimu ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukilichukulia neno la Mungu kawaida, Mungu naye atakuchukulia kawaida. Ukilisimporize neno la Mungu, Mungu naye atakusimporize. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikasema kwamba Mungu ni mkuu sana. Mungu ni mkuu sana, lakini neno la Mungu ameliweka kuwa juu ya mambo yote. Kuwa pamoja na mimi kwenye kitabu cha Isaya 66:1-2. Hivyo hakuna Mungu nje ya neno lake. Hawezi ukampata Mungu nje ya neno lake. 66 ya kitabu cha Isaya 1-2. Nitasoma. Bwana asema hivi: mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote. Ndio uliofanya hivi vyote. Vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia. Mtu gani? Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye alisikiapo neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye ni mnyonge, atetemekaye alisikiapo neno lake. Sasa hivi unaweza ukatutafsiri kabisa movie ambayo uliangalia kwenye TV, lakini hauwezi ukatutafsiri mahubiri ya mhubiri yeyote ambaye ulimuona kwenye TV. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ni kwa sababu neno la Mungu liko adimu sana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwamba neno la Mungu ndicho anachoangalia Mungu. Nikasema sasa hivi unasikia sauti ya Gaston, Mungu anasikia ni neno lake analosikia. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anapoleta maisha kwa watu au Mungu anapoleta neno, nikasema kwamba haleti neno, analeta maisha ya watu wake, maisha halisi kabisa watu wake. Hivyo neno la Mungu linaponenwa ni maisha ya mtu ina neno. Nikaona siku moja kwenye TV mhubiri mmoja anahubiri kuhusu uchumi. Mtu mmoja pale akafunuliwa kwa ulimwengu wa roho. Alikuwa anahubiri kuhusu uchumi. Yule mtu aliyefunuliwa akaona kabisa ni pesa zinazotoka. Bwana asifiwe sana. Hivyo Mungu akiongelea uchumi, anaongelea uchumi. Ni uchumi ndio unaotawala. Mungu akiongelea uponyaji, ni uponyaji ndio unaotawala. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shetani akitaka kukunyang'anya Mungu, atakuondoa kwenye neno au atakupa kupuuza mafundisho. Bwana asifiwe. Shetani atakupa kupuuza mafundisho akitaka kukunyang'anya Mungu, na Mungu akitaka akutumie atakuingiza kwenye neno. Hivyo hakuna Mungu bila neno, wapendwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Urefu wa kimo chako ni neno la Mungu. Usiangalie ufupi ulionao, upana wa neno la Mungu ulionao ndio urefu wako. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema ya kwamba ukitaka kuwa kijana wa tofauti, penda sana mafundisho, tafuta sana mafundisho. Na sasa hivi tumejenga kizazi cha watu ambao Hawapendi kujifunza neno la Mungu. Ukitaka kujua, angalia watu walio na mabiblia humu ndani. Wengine hawana hata notebook. Mwangalie jirani yako, muulize kwamba umekuja kufanya nini humu ndani. Bwana asifiwe. Kuna wengine wamekatiwa makaratasi na marafiki zao. Mwangalie mwenye kikaratasi, mwambie hauko serious. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoenda darasani unafuata elimu unayokwenda kuifuata mle ndani. Sasa hivi tumeshika sana elimu hii ambayo tunayofundishwa mashuleni serious sana. Lakini elimu ya hapa duniani inakupa tu maisha ya hapa duniani, baadaye tu unaondoka. Sembuse haya maisha ya mbinguni, unafundishwa elimu ya maisha ya mbinguni, unakuja vile unataka. Bwana Yesu atuhurumie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno la Mungu ndiyo hatima yako ya baadaye. Ni ngumu sana kwenda mahali na Mungu au kwenda kuishi katika Mungu nje ya neno lake. Ukitaka kwenda sana na Mungu, unatakiwa kukaa ndani ya neno lake. Bwana asifiwe. Unatakiwa kukaa ndani ya neno lake. Mungu anapata shida sana kutumika na sisi kwa ajili neno la Mungu ni adimu ndani yetu. Hebu tumwangalie kijana Samueli. Kijana Samueli alikaa mbele za Bwana. Sio kukaa kanisani muda mrefu ndio kuwa na Mungu. Unaweza ukawa kwa Mungu lakini hauna Mungu. Bwana asifiwe. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 3:1 mpaka 2. Tutaruka 7, lakini msomaji atakayenisomea ataanza 1 na 2. Samueli alitumika na Eli mbele za Bwana, lakini alikuwa hana Mungu. Kwa sababu gani? Neno la Mungu lilikuwa hadimu ndani ya Samueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa kwanza 3:1 hadi 2. 3:1 hadi 2.
Tunasoma Samueli wa kwanza 3:1 hadi 2. Maandiko yanasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. 2 inasema, ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu likiwa hadimu ndani yako, na Mungu anakuwa hadimu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu huadimika au Mungu huadimika ndani yako kufuatana na uadimu wa neno la Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuja anataka kutumika na Samueli, lakini anasema mtoto vipi? Mbona mimi ndiye ninayemuita? Mbona tena anaenda kwa Eli? Mimi ndo ninayemuita, nataka nitumike naye. Lakini kwa sababu neno la Mungu lilikuwa hadimu ndani ya Samueli, hakuweza kutumika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo Mungu alipata shida sana kutumika na kijana huyu, lakini alikuwa mbele za Bwana. Alikuwa mbele za Bwana. Hapa maandiko yanasema kwamba basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, lakini alikuwa hana Mungu. Kwa sababu gani? Neno la Mungu lilikuwa adimu mbele ndani ya Samueli. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linapoadimika ndani yako, hauwezi kuwa na Mungu, na Mungu atahadimika ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Samueli alikuwa mbele za Bwana na akamtumikia Mungu mbele za Bwana, lakini kwa kukosa neno la Mungu, Mungu hakupata kutumika naye. Hivyo nje ya neno hauna Mungu. Hauna Mungu kabisa. Na ndio maana tunakuja gisi tunataka mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja bila Biblia ambayo ni neno la Mungu. Kwa sababu gani? Haujui thamani ya neno la Mungu. Hivyo ujue fika kwamba usipodumu katika mafundisho ya Mungu, hauna Mungu, kwa sababu Mungu na neno lake.